Wana Yanga damu kwa damu, kwa sababu jana Simba walikuwa wanajiamini viungo, lakini kuna mtoto pale anaitwa mtoto mdogo tu mzee wa kukata umeme anaitwa Fei Toto. Alikuwa akiwakata pale watu wanajiandaa, kwa sababu Simba tesheni yao ilikuwa inaanzia katikati, alafu kumbe wajui Yanga pale ameweka watu TSHISHIMBI na mtoto mmoja anaitwa pale Fei Toto, wanaangalia kasi zao za miguu inaendaje kule mbele, wanajua wale ni mabutu, wale ni yule alokaa pale unamjua juu namba 1 top yule. Yule unajua ni Garasa, yule kashika namba za watu. Kwa hiyo tunaamini Yanga tu mwaka huu ni wetu tu wa kuchukua ke. Mpira ni game, kwa sababu unajua nini? Pale mpira ni ushindi. Alafu mpira kama ni ushindi, tumeshaona wenzetu wametoa nini? Draw. Kwa mpira ni ushindi. Ile ni game, tumeonekana wote tuko sawa, mpira ni ushindi.
Jana mimi naona Simba amecheza mpira kama wa Ulaya, yani siongope wala nilikuwa anapapiga sana. Sababu hadi mimi nakuika 100 kwa 100 yule goalkeeper vidole vitakuwa ana mapio pio yule wa Yanga. Mashuti alikuwa anapelekwa madongo, mimi mwenyewe live. Yani Simba hapo juu sana baba. Yani tatizo la Simba walishindwa kufunga defense, walishindwa kuitumia. Right wangekuwa anaiweza, yani wangepiga magoli. Yani Yanga walikuwa wanachezea 10 na uhakika 100 kwa 100. Sababu Simba walikuwa yani wameshajiandaa ile mechi ya jana. Ile matokeo kutokana na wao wenyewe defense zao za kuzitumia kwenye mipira ya kwao wale Simba. Lakini mpira jana Simba amecheza mpira wa Ulaya. Yanga uchawi upo. Yanga. Goli mpira wa Simba anashindwa kushinda goli hapo na pale. Defense, I don't know what.
Mkubwa wa Simba Sports. Jana tulikuwa wenyeji, tulikuwepo Taifa kushuhudia gemu kati ya Simba na Yanga, si kama wenyeji. Gemu ilikuwa nzuri, tension ya mchezo ilikuwa ni kubwa. Bahati ilikuwa ya kwetu. Simba tulikuwa na mchezo mzuri, lakini bahati haikuwa ya kwetu katika matokeo ya jana. Na wenzetu walijipanga vile vile katika game plan yao, wameweza kutudhibiti wakaambulia sana. Nafikiri tension kubwa tu katika kwa washambuliaji wetu kwamba walikuwa na pressure kubwa tu ya mchezo kwamba nafasi zilipatikana wakashindwa kuzitumia. Sura hii ni mbaya kwa kwetu sisi sasa hivi, lakini bado mapema sana kwa sababu ligi bado inaendelea. Lakini sio sura nzuri kwa sababu sisi ni mabingwa watetezi, kupoteza pointi 5 mpaka sasa hivi ni mbaya kwa upande wetu, lakini tutajipanga michezo ijayo.
Moja kati ya game ngumu sana na game ambao ni kama battle ya kibabe, tukiangalia kwamba timu zote zilikuwa zimejipanga kwa ajili ya ushindi, lakini ukiangalia kama game ya jana ilicheza sana kwenye midfield. Kwa hiyo watu wengi walikuwa na uwezo sana wa kuprocess mpira, kwa hiyo ikashindikana vigumu kwa magoli kupatikana. Ila tukiangalia timu zote mbili kuanzia Simba mpaka Yanga pia wamecheza vizuri sana. Ila shukrani za dhati ziende kwa Beno Kakolanya, moja kati ya makipa ambao nilikuwa naamini bora, ila nafasi yake ilikuwa bado haijafika. Ila mpaka sasa hivi nadhani kila mtu alionyesha kwamba amemuonyesha kila mtu kwamba yeye ana uwezo gani na ana kipi cha kufanya. Pia kwenye swala la motisha, labda niseme mashabiki wengi walikuwa wanadhani kwamba Simba angeshinda ile game kutokana na usajili aliofanya na uwekezaji ndani ya timu yake. Ila mpira siku zote una matokeo matatu: kushinda, kufunga na kudraw. Kwa hiyo ile ni part ya game kwa Simba kwa kudraw. Ila mashabiki wengi wa Yanga wamekuwa wanatoa fact ambazo hazina msingi kwamba ukiangalia timu yao wenyewe ni ya kuungaunga, kwa sababu hata klabu yao kipindi wanachopitia sasa hivi ni kipindi fulani cha mseto, cha mpito, kwamba pesa na vitu vingine imekuwa vigumu sana kwao kupata. Kwa hiyo kivyovyote vile wenyewe walichukulia kwamba Simba atakuwa big dog kwao, kwamba game itashinda, lakini mpira umekuja kama mpira na umeonyesha matokeo yake kwamba mpira una matokeo matatu, kwa hiyo ikatoka draw. Kwangu mimi it's a good game, ilikuwa game nzuri.
Nasema kwamba Mwinyi Zahera mpango wake ulikamilika katika 100% kwa sababu aliingia kwa njia ya kudefense, akadefense vizuri, akatoka na suluhu.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee, yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.